Sasa unaweza kutangaza biashara yako hapa ITV ukiwa popote Tanzania. Wasiliana na mawakala wetu wa mikoani.
Moshi Boisafi Shopping Center 0767552551 au 0764150743. Talanta Insurance Agency wapo barabara ya Posta, jengo la Fresh Coach Moshi 0767421822 au 0677480717. JM Communication wapo Marangu Mtoni 0754841319 au 0762013679. Arusha Lihundi Communication 0757200769. Megatop Agents 0754300810 au 0784682268. Dodoma Loshia Investment wapo karibu na Kisasa Peregina 0715603376 au 0784950300. City Boys Electronics 0754816000 au 0754773078. Mwanza Mwana Leonard Company Limited 0754963333 au 0753939193.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
According to my fitness tracker, I've already taken 2,628 steps today and I got 7 hours of deep sleep. That's about average. This device can even determine my mood. Seriously. But is that really a good thing? How healthy is self-optimization? Our topic today on Shift. Do I get enough exercise? Do I eat the right food? Have I had enough water today? Am I relaxed enough? According to a recent survey, about 33% of the global population has already tried out digital health trackers. The market for fitness wearables has tripled since 2017, and it looks set to grow much more, say experts. Why are we so obsessed with self-improvement? And is there something wrong with this? Not according to psychologist Judith Mangelsdorf.
Prinzipiell ist Selbstoptimierung ja ein Teil von dem Bedürfnis, sich immer weiterzuentwickeln.
In principle, self-optimization is part of our need to keep developing further, which is one of a human's fundamental needs.
Und das gehört tatsächlich zu den menschlichen Grundbedürfnissen. Das heißt, das ist etwas, was uns allen innewohnt.
It's part of all of us. But there is a difference when we talk about self-optimization.
Der Unterschied, wenn wir zu wirklich Selbstoptimierung kommen, ist, dass es darum geht, ein Optimum zu erreichen, also tatsächlich ein konkretes Ziel.
This entails reaching optimum capacity or reaching a certain goal. And this is often linked to self-value and status.
Und damit ist ganz häufig auch so etwas wie Selbstwert verbunden oder Status.
We try to get fitter and eat better to improve our bodies. But what about our minds? Well, there are also apps and gadgets that can track our mental well-being. And in these times of crisis, many are starting to use such mood trackers. But how do they work? I took a closer look. How are you? No question in the world is asked more often. It's also what I've been asking myself for days now. I've been using Daylio to track my mood in the morning, at midday and in the evening. I can choose from 5 emotions. This morning I would say that I'm good. I tell Daylio what I'm doing, how I'm feeling, and the app translates this data into statistics. There are a whole variety of mood trackers available online. They are almost like digital diaries, a place to record our mood and activities. But some evaluate this information and draw conclusions about psychological health. Can apps really analyze a user's mood, though?
Es gibt so viele verschiedene Emotionen, die ich haben kann.
A person can have so many different emotions.
Es gibt so eine Komplexität des Fühlens, dass das auch durchaus dazu führen kann, dass ich etwas sehr Komplexes so weit vereinfache, dass es mir eigentlich nicht mehr hilfreich ist.
Feelings are very complex, and these apps can simplify complex matters in such a way that they might end up being not useful.
Daylio can only track my mood when I'm using it actively. It doesn't know what happens in between, and that information doesn't turn up in the statistics. I don't think the app was that useful for me personally, but it could be helpful to record one's daily activity in order to recognize certain patterns.
If you're just tuning in, this is CapChat. We just got started, and in this episode, as usual, in studio tunakuwa tuko watu wawili. Leo uko na mimi Khadija Zimbwe pamoja na mwenzangu Sebastian Koloa.
Mhm.
We'll be having a proper one hour tukipitia story ambazo zilikuwa kali sana wiki hii, story ambazo kila mtu alipata nafasi ya kuziongelea, lakini leo na sisi tunaziongelea kwa upana wetu na kwa mitazamo yetu tofauti. Na the vibe, the FIFA World Cup bado iko, ndio kwanza wiki ya pili.
Ndio.
I don't know, for the first week, mi si mtu wa sports, lakini kitu nime notice ni watu wa Brazil, wachezaji wa Brazil wamekuja na blonde hair.
Eh. Eh. Yes, ndio.
Liberian president ako pale stadium akimwangalia mtoto wake akichezea Marekani.
Marekani. Ndio.
Imagine Liberian president mtoto wake anachezea, yani ofisi imefungwa, president ameenda kuangalia mtoto wake anacheza mpira.
Mtoto ni Marekani. Mm.
Those are the highlights for me.
Yeah.
Very interesting ones actually.
Yeah.
How was it? How was the week for you?
It was exciting.
Ratiba imebadilika ya maisha yako?
And yeah. Ah, mi ya kwangu imebadilika kwa sababu tu na majukumu yameongezeka ya kikazi, lakini all in all ni exciting times. Ilikuwa inasubiriwa sana hiyo World Cup kwa mtu ambao hafuatilii hata michezo, lakini alikuwa anaona inabidi afuatilie kwa sababu ya siasa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea. Unajua kule Qatar hakuko popular sana kwa nchi za magharibi. Nchi za magharibi hazipapendi sana Qatar. Kwa mujibu wao ni kwamba kuna ukandamizwaji wa haki za binadamu sana Qatar. Kwa hiyo wakawa wanalaumu, yani kwa nini michuano mikubwa kama kombe la dunia inapelekwa kule, wakilaumu vitu mbalimbali, lakini kinachoonekana na Wakatari na watu ambao wana support Qatar ni kwamba nchi za magharibi zinaichukia Qatar kwa sababu Qatar inapingana na baadhi ya tamaduni zao za ki Europe, unajua ambazo wao wanazipush sana. Kwa hiyo kunakuwa kama na msuguano. Kwa hiyo inatengeneza mazingira ya kwamba kombe la dunia hili halitakuwa zuri na vitu kama hivyo.
Tension. Alitanoga.
Ya, na siasa hizo zipo mpaka kule kwenye mechi unakuta baadhi ya timu sijui zilikuwa zinataka kuvaa captain armband zinazowakilisha watu fulani.
Yeah.
Baadhi ya timu zilipiga kabla ya mechi, kwa mfano Ujerumani walipiga picha wakiwa wameziba midomo wakionyesha kwamba yani kama vile haki zinakandamizwa, afu hatuna pia haki ya kuzungumza huku na vitu unajua ni siasa siasa. Lakini sasa mpira ubaya wake ni kwamba, ama uzuri wake ni kwamba ukishaanza kuchezwa siasa zinakuwa pembeni.
Okay.
Yani ukishaanza kuchezwa zinaweza zikaongelewa kabla kipenga kikilia boli inachezwa.
Kipenga kikilia tu, wote akili yetu inakuwa moja, bond narudi pale pale.
Kwa hiyo mpira unarudi pale pale, atakayefungwa amefungwa, atakayeshinda ameshinda, atakayesonga mbele amesonga mbele, atakayetolewa ametolewa. So yeah, so that was exciting. Ni nzuri. Kuna timu ambazo hazitegemei sana kufanya vizuri, lakini zimefanya vizuri.
Yeah.
Afrika timu mbili zimeshashinda, moja ikiwa Morocco ambayo imefunga Ubelgiji na Senegal wakiwa wamewafunga na kuwatoa kwenye mashindano hosts. Kwa hiyo ni mashindano fulani bado yamekuwa tofauti, but it's interesting kwa wale watu ambao wanatizama.
Yeah. And it's more interesting actually ukiangalia players wengi, you see new blood coming in.
Yeah.
A lot of new blood.
Yeah, that's true.
Yani wale legends wapo, you can pick them here and there.
Yeah, and tunawalazimishia.
Na wanaonekana kabisa ni wanalazimisha.
Yani kwa mfano unaona, yeah, Messi, Cristiano, they're playing well, lakini they're not at the peak of their soccer.
Look at Messi. You look at Cristiano Ronaldo. Yeah, exactly. Yani the league imebadilika kabisa.
Lakini sasa ndio watu maarufu. Yani you sell your stuff when you mention them. Kwa hiyo matokeo yake watu wengi wanapenda kucenter their headlines and whatever around them.
Okay. Around them.
So if that person actually scores, kama Messi na Ronaldo ambao tayari wamesha score kila mechi, Messi mechi mbili zote amescore, Ronaldo mechi mbili, mechi ya kwanza amescore, inakuwa rahisi zaidi pia kumzungumzia kwa sababu si ameshafanya kitu.
Yeah. Yeah. Lazima azungumziwe tu.
Kwa hata kama iko alichokifanya sio kitu pekee, lakini ndio kitakachozungumziwa zaidi. Ila vijana pia kama ulivyosema, they're coming up and they're coming up well, including mtoto wa rais wa Liberia ambaye yeye ni Mmarekani.
Yeah. Exactly. I love that part, honestly.
Yeah.
Now, coming back to Tanzania, Seba, kwenye stories nyingi ambazo tunazireport hapa kwetu Capital TV hata ITV, unaweza ukasikia story watu fulani maeneo fulani wanatakiwa kuondolewa.
Ndio.
Unajiuliza, huyu mtu ambaye amejenga nyumba, Kuanzia msingi mpaka inakamilika.
Mm.
Anaishi pale, anazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, a decade inafika.
Mm.
And then all of a sudden mnakuja mnaambiwa like, "Hey, you guys are not supposed to be here. Hili ni eneo la serikali, hili ni eneo tengefu."
Mm.
Mi huwa najiuliza, how come mtu anaweza akapata guts za kujenga sehemu ambako hairuhusiwi, but at the same time hiyo sehemu serikali ipo, viongozi wa serikali ipo wa ngazi za chini wanaona, and then nothing usually happens.
Mm. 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 Mm.
Mwisho wa siku tunakuja kuona x bomoa, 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 bomoa.
Mm.
My concern is always like, wanakuwa wapi?
Mm.
Yani tunakuwa wapi? Viongozi wetu wanakuwa wapi mpaka inafika last minute ndo unamwandikia mtu bomoa akiwa ameshamaliza pale takriban miaka 10 na
Yeah. Hapo inakuwa changamoto zipo za aina tatu. Changamoto ya kwanza ni ile tu kwamba watu, kuna baadhi ya watu ni ignorant. Kuna baadhi ya watu nimeshashuhudia wanajenga na kuna vile vibao vinavyoonyesha ili eneo la barabara, lakini mtu anajenga yeye kwa imani yake anakwambia
anaamua hata akijenga afiki huko.
hata kama watajenga sio leo. Yaani sijui umenielewa.
Hiyo sio leo kali.
Yaani kwamba mimi najua hawa hata kama mpaka serikali ije huko ni leo, si mimi nitakuwa unajua zile.
Yeah.
So kuna wale watu ni ignorant tu, na hao mimi nimewashuhudia kabisa hao wapo, na walikuja wakabomolewa kule maeneo ya Kiluvya kule, walikuja wakabomolewa kwa sababu walikuwa wamejenga nyumba zao wakiamini kwamba huku bado sana, na kweli ilikuwa bado sana wakati wanajenga, lakini inevitably they caught up with time. The second group ni hiyo sasa ambayo unasema wewe kwamba serikali inaona mtu anajenga na hapajawekwa namna yoyote ya kuashiria kwamba hili eneo halifai, lakini katika hao wanaohusika na local government, wao kazi yao ni kuangalia kama umemwaga maji nje wakutoze 50,000, lakini kuangalia kwamba mtu amejenga vipi hapa hawaangalii.
Hiyo haipo.
Yeah, so that's the second problem. Lakini the third one ni ile ambayo maendeleo ya hapo ya kipindi hicho ya ghafla yanalazimisha watu ambao hata walikuwa wamejenga sehemu ambazo zilikuwa kwa wakati huo zinajengwa zilikuwa sahihi, lakini maendeleo ya sasa yanawafanya waondolewe. Kwa mfano vituo hivi vya mwendo kasi sasa hivi ambavyo vinataka kujengwa sehemu mbalimbali vinalazimisha watu waondoke ambao awali ilikuwa inaonekana kama muda sehemu ya barabara imeshatosha, kila kitu kimeshatosha, ila baada ya kuja kuwaza sasa kwa sasa, mfano huu ndio nimetoa mfano tu wa vituo vya mwendo kasi, ambapo sasa hapa serikali haisemi watu wanaondoka, inakuja kujadiliana na hao watu na kuwaambia kwamba hapa inevitably lazima tuweke kitu fulani.
Project mpya.
Sasa hebu tujadiliane tunawalipaje, tunafanyaje na vitu kama hivyo ili tuwaondoe. Yeah.
Sasa wiki hii tumepata sikujua solution nyingine ambayo President Samia Suluhu Hassan alipata nafasi ya kutuambia kumbe wanasiasa ndio wenye mchezo huo. Let's hear this out.
Okay.
Kwa sababu wakati wananchi wanavamia maeneo, wanasiasa hatuwaambii wananchi ukweli, tunawaangalia wakivamia, na badala yake tunakuja kusimama kutetea wavamizi wa maeneo yale. Tunaharibu mipango ya matumizi bora ya ardhi, tunawachochea waingie, lengo ni kupata kura huko baadaye, wasikuone wewe ni mbaya. Unajua kwamba wamevamia na wameharibu mipango ya matumizi ya ardhi, unasimama kutetea ili upate kura.
Tumeshawaona hao mara kadhaa tena, tuna insights zinakuwa kwenye stori zetu, unakuta pale mwenyekiti wa serikali anaomba serikali iwahurumie kwamba hawana pa kwenda na nini na nini.
Mm. Mm.
Kuna stori zingine tumeshaona hadi wabunge wakiomba serikali ihurumie wananchi, wapiga kura wetu hawa, hadi neno hilo huwa linatumika.
Mm. Mm. Mm.
But nilikuwa nafikiri ni jicho langu peke yangu.
Yeah. So yeah, hiyo that is sad kwa sababu na ndio hiyo inasema long short term, yani mtu anawaza short term kwamba mimi wakati wangu nitakapokuwa nahitaji kura hawa watanisaidia, kwa hiyo naenda kuwaombea kitu kama.
Yeah, wakati wangu.
Kuna siku nilikuwa kwenye mkutano fulani ambao ulikuwa unahusu manufaa ya muda mrefu ya wananchi, lakini mbunge mmoja akasimama kwenye mkutano, of course kama mchangiaji tu wa mada, na katika kuzungumza kwake akaonesha kabisa kwamba sisi wananchi wetu hatuwezi kuwaletea mfumo huu ambao ulikuwa ni mfumo sahihi kwao in the long term, kwa sababu wao sasa hivi vipato vyao ni vya chini sana. Yani akaongea kitu ambacho kinataka kuonesha tu kwamba yani anataka kuonekana anawapenda hawa watu, Lakini in reality kwa mtu ambaye anachanganua mambo anagundua kwamba hawa watu hawapendi, kwa sababu unajua kiongozi mzuri ni yule anayewapa watu wanachohitaji na sio wanachotaka, kwa sababu watu wengi, watu yani sisi ambao tunaongozwa huwa tunajua tunachotaka, hatujui tunachohitaji.
Anapinga tu. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Tunachohitaji.
Kwa mfano, mpango bora wa ardhi ni kitu tunachohitaji. Sasa hiki kinahitaji mtu afikirie sana, kwa nini ardhi hii inaweza kuwa na manufaa kwangu pia na kwa familia na kwa ukoo na kwa generations to come.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ninachotaka sasa hivi ni kukaa hapa, si umenielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ukiweza kunidanganya kuhusu ninachotaka, ni rahisi sana mimi kukupa kura yangu kuliko, kwa mfano, ninaweza nikawa nataka kanga, umenielewa, lakini ninahitaji barabara, umenielewa?
Mm. Mm. Naona hapo sasa.
Lakini wewe ukija ukaanza kunipa sera za barabara bila kunipa kanga, mimi siwezi kukupa.
Tuelewane.
Yeah, exactly.
Okay, now this week pia kila mtu anaongelea umeme, kukatika kwa umeme.
Yeah, ndio.
Sasa ratiba kamili imetoka. Unajua mwanzo, unajua tulikuwa tunasema mgao, kuna mgao, mgao, kuna mgao, kama hatuna uhakika hivi kwa sababu hatujapata official statement.
Lakini haueleweki.
But this week tumepata official statement kutoka TANESCO ambapo wameongelea kuhusiana na mgao wa umeme ambao unaendelea sasa hivi na unaweza ukalast kidogo kwa sababu kuna ishu za marekebisho ya vituo vya umeme pamoja na kuongezwa pamoja na kuwa na vituo vipya. So somebody would say we are in for it for a while.
Yeah, mimi nimepata tu statement moja kwamba na hiyo ni yeah, nitatoa na mfano.
Mm. Mm.
So nilichogundua ni kwamba the difference between a developing and a developed country is when chaos happens.
Mm. Mm.
Yaani ukitaka kujua tofauti kati ya nchi inayoendelea na nchi iliyoendelea au a third world country, a second world and a first world country ni pale ambapo kuna kuwa na mambo ambayo hayako katika desturi ya kawaida.
Mm. Mhm. Mm.
Hapo utajua zaidi tofauti kwa upana zaidi kati ya nchi fulani na nchi fulani. Ukraine sasa hivi inasemekana kuna war, kuna vita na mambo yale mambo na Urusi ambao Urusi wanaita special military operations.
Mhm. Sio vita.
Sehe, sasa rais wa Ufaransa nafikiri Macron ajuzi ametoa statement akisema inabidi tuwasaidie watu wa Urusi kwa sababu kwenye ule ukanda ambao kuna vita kuna siku moja ambayo walikaa siku nzima bila umeme,
Mm. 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 Siku moja.
ambayo walikaa bila umeme siku nzima. We have to help these people kwa sababu siku nzima wamekaa bila umeme, wameishije? Si umenielewa eh?
Kwa herufi kubwa.
Yeah, so hawa watu wana vita lakini they don't expect kukaa siku nzima bila umeme pamoja na vita, like kwamba hilo eneo hawawezi kufanya kazi hilo eneo hawawezi, wanaweza kuwa mitambo imebomolewa na mambo ya purukushani, lakini wamekaa siku moja tu, inabidi Europe wao ambao wako katika huo upande wahangaike kuwasaidia hawa, isitokee tena siku nzima wakakaa bila umeme.
Mm. Mm. Pamoja na vita haimaanishi kwamba huduma hatuzipati. Mhm. Yeah, man.
So umenielewa? Umenielewa? So that gives you a picture of where we are really.
Tuna
Unajua mara nyingine ukienda club, mara nyingine ukiwa Instagram ukawaona Instagram models, mara nyingine ukienda gym, mara nyingine ukienda saloon, mara nyingine ukikutana na superstar wa Bongo, unaweza ukashindwa kutofautisha kati ya sisi na nchi zingine ambazo ni za second world na first world, ukaamini kwamba we are the same.
mm. Mhm. Mm.
Lakini unapogundua kwamba wiki nzima mnaweza mkapata umeme mara mbili, ndio unagundua kwamba sisi tupo kwenye nchi ya ulimwengu wa tatu au dunia ya tatu.
No, yeah. Mm.
Sisi na watu ambao wako dunia ya pili na dunia ya kwanza bado tuko mbali sana.
Speaking of that, it means most of African countries bado tunajipanga. Yaani kuna vitu ambavyo vikiathiriwa kidogo tuna mabadiliko ya tabia nchi tumekwisha.
Bado tumekwisha.
Recently I was in South Africa as well.
Yeah.
Kulikuwa kuna mgao. Like for real mgao.
Ndio. Tena wakwao ni hatari.
Tena wakwao ni mbaya.
Power cut, power cut. Yeah.
Yaani giza totoro, giza totoro. Kuna mji tulienda, hiyo iko ni Eastern Cape.
Yeah.
Tumeingia, imagine wewe ni mgeni unaenda sehemu, you're like okay, huna kitu unajua. The minute unatoka tu airport ni giza.
Ndio.
Yaani uelewi umetekwa, Huelewi unapelekwa wapi, yani huelewi.
Uelewe nini kinaendelea. Exactly.
Uzuri ni kwamba hoteli haiko mbali, just 20 minutes you were there. Lakini imagine ungekuwa unaenda mbali afu giza lile.
Yani ngoja nikwambie, yani kinachotokea sisi, shida yetu kubwa ni kwamba bado hatujatumia nguvu yetu yote katika kuhakikisha tuna eliminate zile basic need, yani the struggle for basic needs and immediate needs baada ya basic needs. Umenielewa? Yani bado hatujafikia hapo. Tukishafika hapo tuka eliminate that, we can now go ahead and say tunafanikiwa kwenye hili na hili na hili na hili. Kwa mfano, tunahangaika sana sasa hivi kusambaza umeme vijijini. Kwa takwimu za sasa hivi, it's like only 20% of the areas ndo hazijafikiwa na umeme. So umenielewa? Hazijafikiwa na umeme, lakini wenye access to reliable energy, to reliable electricity, that's a total different thing.
Fikiwa.
Tukisema wenye yani kwamba kufikiwa, maana nguzo ipo, yani nguzo pale ipo, unaweza kuvutiwa umeme dakika yoyote.
Ipo. Muda wote.
Hiyo ni tumekufikiwa. Sasa lakini ambaye anao tayari umeme ambao ni reliable kwa hapa kwetu Tanzania, achana na baada kabla ya mgao, ambao ni reliable kwamba mgao ukifika kwake umeme utawaka. Bado ni wengi sana ambao hawana, japokuwa wanafikiwa.
Hawana.
So bado hatuja inabidi tuwekeze sana kwenye yeah, hizo solution.
Kwa hiyo wewe umejipangaje umeme? Umejipanga ratiba zako zimekaa vipi? Zitafuatana na umeme ukiwepo?
Ndio. Kwa mfano sasa hivi swala la kuchaji simu halijawekwa tena muda maalum. Pale ambapo unapata fursa ya kuchaji, wewe chaji tu.
Kwamba ndio chaji usiku tu.
La swala la kwanza. Swala la pili ni sisi watanashati kunyoosha.
Unyoosha
Watanashati ambao hatutumii dry cleaners. Tunanyoosha wenyewe Kiafrika nyumbani bado.
Wenyewe nyumbani hapo sasa.
Inabidi uhakikishe kwamba unafanya hivyo mapema. Kwa hiyo kama umegundua kwamba umeme wako unakatikaga saa 12 asubuhi hadi saa 1 usiku, basi usiku wake au saa 11 ukiamka unyoshe.
Unyoosha.
So ya vitu kama hivyo unajiadjust kwa sababu huna cha kufanya.
Unajiadjust,
Lazima utaendelea kuwatukana mamlaka wakati ndo huna sasa access huna.
Huna access, kwa hiyo unaendana na upepo.
Yeah, unaendana na upepo tu.
Na ukiongelea habari hiyo ya umeme, inatupelekea pia kupata habari hii nyingine ambayo ilikuwa kubwa sana wiki hii. Watoto watatu ambao wana matatizo ya kuona walifariki dunia huko katika shule ya Buhangija Primary School. Iko maeneo ya Shinyanga. Ni shule ambayo inapokea watoto wenye mahitaji maalum. Kwa inavyosemekana kulitokea moto kwenye dormitory, na katika hiyo dormitory watoto 29 waliweza kuescape na wengine watatu wao walishindwa kuescape na hatimaye kufariki dunia. Kwa hiyo tuko na insert kidogo kuhusiana na story hii. Let's hear it out.
Kwa kweli nasikitika sana, ninasikitika sana, yaani na maumivu makali sana kiasi kwamba nashindwa hata la kusema, kwa sababu kwanza waliofariki ni wenye mahitaji maalum kama mimi.
Kafika nikakuta moto kwa kweli umepamba moto sana, hali ni ngumu, taharuki kubwa kwa watoto. Kwanza kuokoa watu wenye mahitaji maalum ni kazi ngumu. Unavyomwita yeye anaona kama akimbie tu kwa, pengine kurudi huko huko moto unakoelekea.
Ndani ya bweni hilo walikuwemo wanafunzi 32 walio katika viwango tofauti vya mahitaji. Wasioona walikuwa wanafunzi 11. Miongoni mwa hao 11 tumepoteza wanafunzi watatu wa kike. Wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi walikuwa 18, wote wamenusurika, na wanafunzi viziwi walikuwa watatu na wote wamenusurika.
Oh, that's a very, very sad story, actually. May their souls rest in eternal peace. Amen. Now, coming back to mahitaji maalum na vipaumbele maalum. Hii ni shule maalum. Wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tunaongelea, tulikuwa tuna story ya kuhusiana na disaster preparedness. Na tulikuwa tumeiweka kwenye picha kubwa ya matukio makubwa sana, yani pengine ya kitaifa na nini. Lakini tukio kama hili na lenyewe linatukumbusha tena Kuhusiana na mambo ya disaster preparedness. Tunajaribu, mimi nimesisimka nikawaza, okay, ukiachana na hawa ambao wako kwenye institutions kama hivi shule au maofisini na nini, najiangalia mimi nyumbani, how prepared am I? Kwamba ikitokea moto, how prepared am I? How prepared are the rest of the family? Ukiniacha mimi peke yangu ambaye labda mimi ndo na mtu mzima, kuna watoto, sipo nyumbani, how can they help themselves when they're in certain situation? Kuna umeme, kuna maji, kuna wizi, things like that. Binafsi nashtuka kwa sababu nadhani na mimi niko kwenye kundi hili hili la kwamba unaweza mwisho wa siku na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao wanapoteza vitu vya thamani kwa sababu we are just not prepared. Tunaamini kuna mtu atakuja kutusaidia.
That's true. That's very true.
But
Na hata miundombinu yetu ilivyojijenga haijakaa, yani haijakaa kimatatizo. Huwa si kwanza tu, unajua sisi kwanza kwa mila na desturi zetu tunaamini kujiandaa kwa disaster ni kuiita, yaani ndo akili yetu ilivyo mbovu.
ndo kulileta.
Kwa hiyo ndo maana unaweza hata ukakutana na mtu anakwambia, "We, kuna wingu nje, kwa nini unatoka na mwamvuli?" Sasa ukitoka na mwamvuli hivyo ndo itanyesha ujue. Yaani hatuna kujiandaa. Lakini pia pamoja na hayo, kwenye eneo ambalo lina watu wenye mahitaji maalum, manake emphasis kwenye disaster management au control, I mean, kwenye preparedness wakati wa disaster, kwenye kujiandaa wakati ambapo panaweza pakatokea janga lolote, manake hiyo inatakiwa iwe kubwa na iwe ishu kubwa na ndio mafunzo makubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kwanza they are prone to disaster. Ni rahisi sana kusababisha chaos kwa sababu hawako na abilities zote, umeelewa? Kwa hata hilo swala la kusababisha moto tu ni rahisi lenyewe kutokea kuliko sehemu nyingine ambao watu wote wako katika sound, yani wako ile fully able.
Yeah, true.
So hilo ni la kwanza, lakini la pili kwamba wao wanahitaji zaidi hiyo, kwa sababu kama umeona mfano waliotoa hapo kwamba unajua ukiwa na mahitaji maalum na vitu kama hivyo kunakuwa na changamoto katika uokoaji. Changamoto katika uokoaji ipo kwa kila mtu, au ni watoto, hata kama wanaoona kuna muda ilikuwa unawaita huku wanaenda wanakimbilia huku, kwa sababu wao ni watoto.
Wenge.
Naona na ameeleza vizuri kwamba kuna changamoto. Kwa hiyo manake matayarisho kuelekea huko yanatakiwa yawe yashafika. Lakini pia kama ulivyosema, hata hapa saizi tukifunga macho tu ofisini hapa kuna fire extinguishers, kuna everything. Lakini I know like 90% of people don't even know how to use them.
True.
Unawezekana, umeelewa?
True.
So kuna hiyo hiyo unayosema preparedness na miundombinu yetu. Unajua wenzetu hata milango inapotengenezwa inatengenezwa kwa namna ambayo kukitokea nini inatakiwa ufanye hivi huo mlango. Sasa ushazoea kufungua kawaida, tuna watoto umewafundisha kufungua kawaida tu. When worst come to worst, that's when inabidi uanze kuangalia sasa, hapa tufanyeje, hapa tufanyeje. So yeah, so on the bright side ni kwamba hakuna bright side ya kifo, lakini on the bright side ni kwamba ni funzo kwetu, inatukumbusha.
Unapoteza tena muda.
Yaani mimi nimeangalia hiyo story and kwa sababu na watoto nimejisikia vibaya sana. Umeona, lakini imeniambia kama unavyosema kwamba hata leo ninaporudi nyumbani nihakikishe ninaangalia worst case scenario, what do I tell my kids every time kuhusu namna ambavyo wanaweza kusaidia katika kuokolewa au katika kujiokoa, katika kufanikisha, yeah, a lot of things.
Yeah, we actually it's a sad story.
Very, very sad, yeah.
It's a very sad story, honestly. Tuombee familia zao ziweze kupata nguvu na kupita kwenye hili jambo katika imani kubwa sana.
Yeah. True.
Anyway, as we are winding up, we just have a very quick thing. We just quickly have to wind up, sekunde hata tatu tatu tu. Power rationing tumeongelea mwanzo, lakini sasa hivi tumekuja mwisho wa wiki na habari nzuri zaidi kwamba mgao wa maji tena Dar es Salaam kwisha.
Tumeambiwa ume.
Tumeambiwa. Sasa nataka nikuulize mwenzangu ambaye unaishi maeneo ambayo maji yapo. Mimi kwetu maji hamna. Kwetu maji mimi sijafikiwa na maji.
No, me, I open My tap and water inatoka, I thank God na no.
Great.
Yaani nasema kama nikifungua maji yakatoka, namshukuru Mungu na yatumia.
Oh, okay.
Nikifungua yasipotoka nanunua. Kwa hiyo yani my point ni kwamba I don't really listen.
Yeah. Rely on.
No, I don't really listen kwamba nikiambiwa kwamba saizi mgao umeisha. Kwa sababu kwa mfano sisi hapa ukanda wetu wa Sinza, maeneo ninayokaa mimi, tuliambiwa kwamba mgao unaanza mwezi mmoja baada ya sisi kukosa maji mwezi mzima.
Huamini. Wow.
Oh, story ya na hawa watu wengine wanatumia sisi unatoka usiku, sisi sijui anatoka saa ngapi. Hiyo ni story tu sisi tulikuwa tunaisikia. Sisi mwezi mzima tulikuwa hatuna maji.
Dry.
Mwezi mzima tuko dry and then ghafla siku moja tukaambiwa kuna mgao unaanza. And we were like, okay.
Eh. So kumbe mwanzo ilikuwa nini?
So kuna watu walikuwa na maji, umeelewa? Kwa hiyo hata saizi hata tukiambiwa kwamba mgao umeisha, sisi tutasema tu ah, sawa, alhamdulillah, lakini tunasubiria tukifungua maji yakatoka tunasema da, kweli itakuwa labda mgao umeisha.
Muda umeisha.
Kwa sababu kama hata saizi tumeambiwa mgao umeisha, lakini hatupati maji 100%.
Wow. Oh.
Yeah, kuna muda yanatoka, kuna muda hayatoki. Tena muda mrefu hayatoki kuliko yanavyotoka.
Basi saa nyingine wasitufurahishe sana, wasitupe hopes kubwa,
Yeah. Hawawezi kuacha kufanya hivyo kwa sababu viongozi ni wanasiasa pia. Kwa hiyo hata wao kazi yao ni kutupa hopes. Wanaamini katika kutupa hopes kwa sababu wakituambia ukweli tutakuwa tunasikitika labda. Kwa hiyo
alafu zile kura zile zitapotea.
zile kura sasa.
Zile kura. Let's go for a very break ya dakika chache. Tukirudi tutaingia kwenye segment yetu nyingine ambayo it's even more interesting and exciting. Tunakuwa na topic, na topic yetu ya leo is living the moment. We'll be right back.
Watch Capital Television on Zuku Decoder, channel number 067, Digitech Decoder, channel number 1103. Capital Television, your channel of choice.
Karibu sana. If you're just tuning in, this is CapChat. My name is Khadija Zimbwe and tayari tumemaliza segment yetu ya kwanza ambayo tulipitia stories ambazo zilikuwa kidogo zina ukakasi kwa wiki hii, na sasa hivi tuko kwenye segment yetu ya pili ambapo tunakuwa tuna topic, na topic yetu ya leo tunasema ishi katika uwepo. Maana Kiswahili chake kinakuwa unajua mambo ya psychology haya yanaenda, yani wewe unaweza ukaamini neno hili linamaanisha hili hivi kwamba kuishi sasa au kuishi katika uwepo, kuishi sasa.
Yeah. Huwezi kutranslate hivyo. Huwezi kutranslate directly. Ehe. Hiyo ni sawa sawa.
Okay, so living the moment.
Au wakati uliopo. Kuishi katika wakati uliopo.
Tuishi kwa wakati uliopo. Psychologists wanasema shida yetu sisi binadamu ni kwamba sisi ndio chanzo cha kucomplicate maisha yetu.
Kweli?
Sisi ndio watengenezaji wa furaha yetu, lakini pia sisi ndio watengenezaji wa maumivu yetu.
A stress.
Tunatengeneza wenyewe.
Ndio.
Kwenye dunia hiyo, dunia yao, hakuna kitu kinaitwa stress,
True.
na hakuna kitu kinaitwa fear, na hakuna kitu kinaitwa anxiety.
Okay. Okay.
Hivi vyote ni vitu ambavyo tunavitengeneza sisi vya kufikirika. Kuna mtu aliniambia it's better to say sorry than not doing anything. Kwamba sasa unafanya mambo yako afu baadaye you're like oops, you've lived the moment by that time.
Okay.
Alafu mengine tutakutana nayo baadaye.
Okay. Okay.
So the problem is sisi wenyewe. Badala tuangalie the present ambayo ni sasa hivi. Nitakuwa Seba kafanya kitu fulani kwa sababu Seba namjua Seba, Kawaida yake Seba akifanya hivi, ujue balaa,
Nyuma.
kakurudisha wakati uliopita.
Uliopita.
We Seba umjui wewe, mi ndo namjua. We ukimwona vile, wasubiria mambo yake utasikia tu, kakupeleka present.
That's yeah.
Wakati huo you're very neutral.
Sawa sawa.
You're very neutral.
That's yeah, hiyo unasema ni kweli kabisa.
You're very neutral. But how many people do even know that?
Well, hiyo ndo sasa first step towards success, kwa sababu unajua mimi hapa ninavyochukulia mafanikio, naamini mafanikio ya kwanza ni kufanikiwa kuongeza furaha na kufanikiwa kupunguza stress katika njia inayotakiwa, kwa sababu kuna njia pia zisizotakiwa za kufanikisha furaha na kupunguza stress.
Na kupunguza stress.
Kama kwa mfano unywaji wa pombe excessive kunaweza kukuongezea furaha na kukupunguzia stress ukifikiria, kumbe in the long run ndo kuna kuharibia maisha yako kabisa. Umeona? Yeah, like kwa sababu kuna kufanya usiwaze kwamba au kula madawa ya kulevya kuna kufanya usiwaze. Unakuwa hauna mawazo, unakuwa na furaha zako tu muda wote, una pleasure, lakini kumbe huna happiness. So cha kwanza yani ni hiyo kwamba living the moment, kuishi katika wakati uliopo ni rahisi sana kukusaidia kuongeza furaha na kupunguza stress na kupunguza mahuzuniko na manunguniko na mawazo mengi sana, kwa sababu unaishi kwa wakati uliopo. Ngoja nikupe mfano. Kuishi kwa wakati uliopo kuna involve vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba kama hakuna kitu unachoweza kufanya kuhusu jambo hilo,
Yeah.
hauna unachoweza kufanya kuhusu jambo hilo, maana yake hutakiwi kustress kuhusu hilo jambo. Yaani kama wewe kwa mfano iko kitu kiko nje ya uwezo wako tunaita.
Nje ya uwezo wako ya.
Yeah, kwa mfano umeme unarudishwa na TANESCO. Wewe kwa wakati huo hauna generator, hauna nini, hutakiwi kuwa na stress kuhusu hicho kitu.
Huwezi kuforce.
Unatakiwa usubiri mpaka umeme utakapokuja.
Mpaka umeme utakapokuja.
So that's living the moment. Hutakiwi kuanza kusema ningejua ningenyosha jana, ningejua ningefanya hiki, ningejua. Hizo ndo stress zenyewe. Au hutakiwi kuanza kusema yani hawa, yani hawa, yani hawa. Hizo ndo stress zenyewe. Unatakiwa tu kusema ah, umeme hamna, basi tutafanyaje bwana, tu chill tu, tutafute tucheze karata au tufanye.
Yeah.
So that's one. Second ni kwamba, yani huo ni mfano wa kwanza nilikuwa natoa. Mfano wa pili ni kwamba kama una uwezo wa kufanya kitu kuhusu jambo hilo, kifanye. That is living the moment. Kwa mfano, unajua kabisa kesho asubuhi saa 1 umeme kutakuwa hakuna. Basi leo usiku nyoosha, because you have something to do about it.
Yeah.
Leo usiku chaji simu yako ili kesho asubuhi usianze kulalamika kwamba dah, jana umeme ulikuwepo, ningejua ningenyoosha. Umenielewa? Au asubuhi uanze kusema hawa watu wabaya sana, kwa nini wanakata umeme? Yaani sisi kweli tumeishiwa, yaani sisi ni maskini. Lakini ukichaji sasa hivi ukiamka asubuhi ukakuta umeme, ukawasha titi, hamna umeme.
Hutakuwa na maneno yote hayo. Hutakuwa na maneno hayo.
Unavaa nguo zako, unachukua simu yako, unaondoka. Unaelewa? Kuna vitu huwezi kufanya, lakini kuna vitu utaweza kufanya. So if there's something you can do about it, living the moment means if there's something you can do about it, do it, kwa sababu utafanikisha sana. Lakini jambo lingine ni kuto kuwaza kuhusu certain thing when it is not yet there yet. Kwa mfano mimi nimeona watu wengi sana ambao hawaenjoy maisha walionayo kwa sababu wanawaza what if.
I'm one of them.
Umenielewa? And not only what if, tomorrow is not going to be well. Kwa mfano weekends, mtu ana mapumziko, anakaa na hata wanawake nafikiri wanaongoza kwenye hili la kuwaza, yani Jumatatu naenda, kwa sababu wana upendo kupita kiasi, sawa. Jumatatu naenda kazini, sijui itakuwaje hapa nyumbani. Hiyo ni Jumamosi ambayo hiyo Jumamosi mpo naye beach labda, umeelewa?
Yeah.
Sehemu ambayo anatakiwa a relax na kuenjoy, umeelewa?
Asahau.
Sasa yeye tusichojua ni kwamba ile Jumatatu itakapofika, you will have to think about it, you will have to deal with it.
Yeah.
Thinking about it now doesn't change anything.
But perhaps it gives you time to prepare yourself for it.
Prepare yourself then, don't think about it.
Okay.
Yeah, prepare yourself. As I said, if there's something you can do about it, do it.
Now this is what I'm coming to understand, to the point ambayo nilikuwa kidogo nina na kuna tofauti ya living the moment kati ya wanawake na wanaume.
Sana.
There's a very big difference.
Of course ni kwa sababu pia ya hiyo extent ya upendo na responsibility. Sababu hapa hata pia wanawake tunaongelea, mimi ukiniuliza. Oh, okay, tuseme tu wote kwa sababu hata katika not living the moment kuna vitu ambavyo sio responsible and bado mtu ana stress about it. Lakini mimi ukiniuliza nawaza kuhusu responsibility zaidi, na ni katika hiyo hiyo extent ya positive thinking. Kwa mfano, wanawake tunaamini wanachelewa zaidi kutoka ndani wakati mnataka kuondoka kuliko wanaume. But sometimes it's because they want to make sure the house is left in the right way kuliko mimi. Mimi nikiwa natoka zangu, umeona?
That's maturity. No, no, it's okay.
So mimi nikiingia kwenye gari nawasha gari, tuondoke. Mimi sijui kama sijui chakula cha mtoto, sijui nguo, sijui nini, hata vitu vyangu mwenyewe sijui kama nguo zangu za kufuliwa zimetolewa zote, sijui.
Wazi huko kama
Umenielewa?
yeah.
So also that is there. Japo kuna ambao wanachelewa tu kwa sababu tu ya makeup na nini, nao pia wapo, yeah.
Wachache, wachache.
Yeah, lakini yani my point ni kwamba hata hiyo thinking sana kupita kiasi kwamba Jumatatu itakuwaje ni kwa sababu usikute wewe mwanamke anaiwaza familia.
Yeah. Yeah.
Mimi hapa kwa sababu vitu tunavyoviwaza saa zingine ni vichache, na nikisema mimi hapa simaanishi mimi Sebastian, namaanisha sisi wanaume, umeelewa?
Wanaume, yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia inawezekana hiyo sometimes.
Kuna mtu alikuwa na quarrel kabisa na mke wake simply because mwanaume anaona mwanamke anamchelewesha kwamba wewe yani wewe unanichelewesha, no, yani unanichelewesha, yani kimaisha, yani wewe unanichelewesha.
Ndio. Ndio. You're always late. Kimaisha.
Kumbe mwanamke ukikaa naye anakuambia, "No, I have to calculate things. Yani I have to calculate hichi kitakuwa ikiwa hivi, hiki kitakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. I have to calculate the risks."
Yeah.
A man rarely calculates risks because they are born risk takers by nature. That's how you guys are.
Sawa sawa. Sawa sawa, that's true.
Nilikaa nikajaribu kuielewa ile scenario and I was like, "This is not fair.
Yeah.
This is more right, but he cannot see this kwa jicho hili, na huyu hawezi kuona la huyu kwa jicho hili."
Lakini sasa nikwambie kitu, kwa mfano bado at the same time kama let's say mwanaume ni mwanasayansi tena ni msomi, labda ana PhD ya upande wa sayansi, alafu mwanamke ni mfanyabiashara, it will be vice versa. Mwanamke atakuwa risk taker kuliko mwanaume, hasa kwenye masuala ya kifedha. Kwa hiyo saa zingine pia sio wanamke na wanaume, saa zingine ni Professions.
Na profession.
Yeah, professions zetu na zenyewe zinachangia sana. And mimi nimesoma historia, nimesoma history as a study na ninapenda sana history. Na definition ya history ni nzuri sana kwenye kutuambia kuhusu hiyo living the moment. Sisi kuishi sasa hivi ni kwa sababu history ni somo, si unajua watu wengi wanafikiri history ni story za zamani. Umeelewa sio?
Yeah.
Hakika unakumbuka definition ya form 1 ya history ni kwamba history is the study of the past, the present and the future.
The future.
And then its explanation au hii ni mafunzo kuhusu wakati uliopita, uliopo na ujao. Na the point ni kwamba we are studying the past so it can help us understand our present and so that we can plan for the future.
Present take us through to the future.
Kwa hiyo sio kwamba tusifikirie mambo ya zamani, hapana, ila tuyafikirie tu ili yatusaidie kwenda kujua kwanza kwamba hapa tulipofika kwa sasa hivi tuko hapa kwa sababu hii. Sometimes you do something and then because we've been working for learning together for a very long time, so I kind of know you, so I can relate kwamba perhaps Hadija thought this way, perhaps because she is this kind of a person and that's why we are here right now. So if I want to deal with her in this extent, in this particular situation, I have to do this and that and this and that. Yani kwamba kwa sababu tumestudy kuhusu, I know about the past a little bit. Saa zingine unasema huyu mtu tusimlaumu, mnajua jamani alilelewaje, so kwenye hili maamuzi aliyofanya itakuwa hivi. Sasa sisi katika kumsaidia, hebu tumuoneshe kwamba Sisi sio kama yule baba yake ambaye hakuwepo kwenye maisha yake.
Mm.
Sisi tuwe watu wa aina tofauti kwa staili hii ili tumsaidie.
Mm.
And then pia kwa kujua sasa our present, we can plan for the future.
Mm.
Wakati tunataka kuanza kudeal na huyu mtu tena siku nyingine kwenye issue kama hii, tufanye hivi.
Mm.
So at the end of the day, living the moment inakuwa pale pale kwamba you are still doing something about now.
Mm. Yeah.
Kwa sababu issue ni kufanya kitu kuhusu Jumatano kupitiliza muda wakati wewe bado upo Jumatatu. Halafu matokeo yake sasa huenjoy Jumatatu kwa sababu unawaza Jumatano.
Unawaza Jumatano.
Ambayo Jumatano ikifika utaiwaza hiyo Jumatano pia at the same time.
So how best can we enjoy the present? How best can we enjoy now?
Yeah, so we have already mentioned a few things.
Without the Nita Ata, Ali, Ame, without hizo.
Yeah. Kwanza ni hiyo kwamba if you can do something about it, do something about it and do it now. Umeelewa?
Yeah.
If you can do something about it, do it just right now.
Okay.
90% or 95% of the times we are late. Ndio na tunapigia watu honi barabarani au unapanda bodaboda unakimbiza bodaboda pita hapo na pita hapo, ni kwa sababu there was something you could have done about being early but you decided not to.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yake unapata shida sasa.
Mm.
So if there's something you can do about now, just do it now. Na mimi sasa hivi baada ya kuanza kuona mambo mengi mengi navifanya vitu vingi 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 vingi, sio tu vya kicareer wise, hata vya kifamilia vya kwangu na vya furaha zangu, vya kucheza mpira, sio vya kufanyeje.
Yeah. Familia, maisha yako wewe tu binafsi.
Sasa kwa sababu vinakuwa vingi sana kwenye ratiba moja, nimejifunza sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Piga ile simu sasa hivi. Yaani kama umewaza sasa hivi kwamba hivi nilisema nitampigia mama, basi mpigie sasa hivi.
Niseme ningeongea mpigia fulani. Mm.
Sasa hivi wakati umewaza mpigie.
Mm.
Kama ulisema nitasave namba fulani, kama ulisema sasa nitasikiliza mziki fulani, listen to it right now. If you can do that sasa hivi, fine.
Mm. Mm.
Pili, usifikirie kupita kiasi kuhusu kitu ambacho kitakuja na itabidi ukifanye kipindi fulani.
Mm.
Na sio tu kitu ambacho kitakuja, lakini pia hasira, kumbukumbu na vitu vingine vyote.
Yeah.
Sisi ni binadamu. Nimesema usifikirie kupita kiasi, nikimaanisha kwamba huwezi kuacha kufikiria.
Mm.
Sasa hivi ukipewa glasi ya maji yenye glasi ndogo tu, ukiambiwa unyanyue hivi ambao unaweza kuinywa, ukiishika hivi, unaweza ukaishika hivi labda kwa dakika labda sekunde 30.
Mm. Mm.
Ukiambiwa uendelee kuishika hivi kwa dakika moja utachoka. Ukiambiwa uendelee kuishika hivi kwa dakika 5, mkono hata unaweza ukafa ganzi. Ukiambiwa uishike hivi lisaa lizima, kwa sababu kuna mtu amekushikia bunduki hapo, ukiachia anakushoot, mkono unaweza hata ukapata changamoto za nini.
Mm. Utashi. Mm.
That's the same way hizo stress na planning zinavyokuwa, umeona, au hasira zinavyokuwa. Ukiwa nayo yani ukishika tu ukainywa glasi afu ukarudisha, no problem, we don't talk about it, it's not a story.
Mm. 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 Yeah.
But if you hold it for the whole day, it's a very big story.
Then that. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Itakuwa issue kwa mkono wako. It's the same way kichwa chetu kinakaa.
Mm.
You're thinking about tomorrow too much, that becomes a problem.
Mm.
You're thinking about tomorrow for 5 seconds kama hey, kesho natakiwa hii kesho umeme unaweza kukatika, natakiwa ninyoshe, and you decide kunyoosha, you're done.
But people would say like labda tunaweza tukawa tunawapa mifano ambayo ni mepesi mepesi sana. Because the more tunakuwa, the more majukumu yanaongezeka na changamoto zinaongezeka. Kuna wale watu ambao unakutana nao Seba, unasema jamani, una ni binafsi, yani chochote kinachotokea hashtuki.
Okay. Sasa nikwambie kitu, Hadija.
Yani but at the same time huyo huyu mtu ambaye unasema ni mbinafsi is the happiest person of them all ambao unawajua, kwa sababu yeye ameamua kujiwekea boundaries na yani it's complicated.
It's not complicated. Ngoja nikwambie Hadija. Mimi I work out. Sawa?
Mm-hmm.
I go to the gym to build muscles.
Mm. Mm-hmm.
Okay?
Mm-hmm.
Now what happens ni kwamba eh?
Kwani kuna wengine wanaenda gym kufanya
What happens ni kwamba kila kiungo una work out different day.
Mhm.
Leo unafanya mazoezi ya mikono, kesho unafanya na mikono imegawanyika, kuna wa mbele, kuna nyuma, yani kutokana na muscle group yenyewe.
Mhm.
So each muscle group, as you work it, it grows or it changes to the shape that you want it to be.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Our brains are the same.
Okay.
We use Simple au normal active daily routine issues and things as examples.
Mm. Mm.
Tunatumia mifano ya vitu hivi vidogo vidogo vinavyoonekana ni vitu vyepesi, kwa sababu hapo ndio unapofanyisha mazoezi ubongo wako, ili siku linapokuja sasa kubwa, tayari ubongo wako ushazoea.
Mm. Okay. Mm.
Hiki ni kitu ambacho sio kipya kwa ubongo wako kukiwaza kwa dakika 5 na kumalizana nacho na kuendelea na maisha, kwa sababu ubongo wako umezoea.
Mm. Okay. Mm.
Umenielewa? So hizi tunazosema ambazo ndo daily routine, kwa sababu kwanza pia hayo mambo makubwa unayoyasema hata yakitokea in series huwa ni katika kipindi kimoja tu cha maisha yako au katika wakati fulani, wakati fulani, sio mwaka mzima.
Mm. Mm.
Lakini hii mifano tunaitoa ni mifano ambayo inaweza kuwa inatokea kila siku katika mwaka mzima.
Yeah. Kila siku. Yeah.
So nikupe mfano, matajiri wanacheza, yani tofauti kati ya matajiri na maskini katika kucheza kamari mara nyingine, sio mara zote.
Mm.
Kuna wengine ambao wote akili yao ni moja tu, lakini maskini wengi wanacheza kamari ili wapate utajiri, wakati matajiri wenye wale ambao wako smart wanacheza kamari ili kufanyisha ubongo wao mazoezi ya kujua namna ya kuhandle disappointment, kuhandle kushindwa, kuhandle failure, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kwenye biashara zao every once in a while watakuwa wanashindwa.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa hiyo wao wanafanya ile ku exercise kwamba hivi nikishindwa ninakasirika kiasi gani, ninaumia, ninapata stress na kupata stroke kabisa kwa sababu nimeshindwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini akiwa anafanya zile, wanashauriana kabisa kwamba tucheze zile ili tuwe tunawaza kwamba hivi nikishindwa.
Mm.
Wanachagua na teams, wanakuwa wanapenda sports ili wazoee, akili zao zizoee kwamba timu yangu itakaposhindwa, how do I handle it?
Mm.
So akili yake ikishazoea vile, hata akija kushindwa kwenye biashara anakuwa like I say, what can we learn about this and let's move on.
Mm. Mm.
Umeelewa? So that's the difference.
Okay, some people will be like, "Ah, mbona unaongelea vitu vigumu sana?" Lakini sio kwamba ni vigumu, but we are trying to, of course ni vigumu.
Yeah. Sio
Ila tunajaribu,
kama inahusisha ubongo wako lazima iwe kitu kigumu.
ni ngumu. Yeah.
Ni katika kusaidiana.
Kitu yeah, tunasaidiana ili tuishi maisha mepesi. Yaani kufanya mambo yawe mepesi, tupunguze stress.
Yeah. Yeah. Na kwa culture zetu pia ni ngumu sana. Kwa mfano ngumu kwenye familia uambie watu wasahau kwamba bwana huyu jamaa huyu yeye na familia yao huwaga wanatuchukulia hivi katika majadiliano ya leo.
Kwamba fulani alifanya hivi.
Katika majadiliano ya leo watu wanakukumbuka tu kwamba bwana wewe. Ngombe kwa mfano living the moment inaweza ikakufaa. Kwa mfano mimi hapa
Yeah.
bahati nzuri katika watu wote ofisini hapa ninaofanya nao vipindi karibu tuseme wote ni watu ambao wote tunafahamiana katika level ya urafiki pia na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini even if I were to have a problem with you, we would do the program very well and laugh about and finish the program and go back to default settings.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu we are living the yeah, we are living the moment.
Living the moment.
Sasa hivi the moment is we are in a program.
Yeah.
We have to enjoy this and I will be enjoying it.
Yeah. Yeah.
So that happens with everybody. Kwangu mimi yeyote nitakayekuwa naye, kama kipindi hicho ni lazima niwe naye katika hicho tunachotakiwa kukifanya kwa namna fulani, nitakuwa naye kwa namna hiyo hiyo.
Okay. Okay.
Yeah.
So it's hard.
It's hard but possible.
Lakini we are trying to make sure kwamba tunapunguza stress.
But possible. Ndio.
Tuna maintain happiness. That's our key point.
Key point, yeah.
Yes. Now at least umeanza kujua. Nadhani tunaweza tukaanzisha challenge, Sebastian. Huko labda kwenye social media. Let's bring this up.
Okay.
Challenge living the moment. Tunaweza tukasaidia watu wengi kwamba katika masaa 24, how best did you enjoy that day?
Living the moment. The moment.
You understand?
True.
Maybe you could think of creating a challenge ya namna hiyo.
True.
Tunaweza tukasaidia watu wengi sana huko nje.
Kweli kabisa. Kweli, kweli kabisa.
Okay, now usually kwenye kipindi chetu tuna segment nyingine ambayo ndio hii ya #+255 ambayo tunaongelea kuhusu Tanzania na Watanzania. Leo kwenye #+255 tulikuwa tunataka tuangazie lugha za makabila.
Ndio.
Ukiniambia hapa nisalimie kwa kabila langu, shekhe, takwambia salamu alaikum.
Ni shughuli. Bado. Bado ni shughuli. Sasa huyo ni wewe. Mtoto wako sijui itakuwaje. Tumemalizana naye kabisa.
Aibu yani yo.
Hawezi kabisa. Yeah, lugha za makabila aliyefanya zikapunguzwa sana ukali ni pamoja na Mwalimu Nyerere kwa nia nzuri kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa nia nzuri kabisa katika kuhakikisha kwamba wote tunakuwa na lugha moja ambayo kwa mfano ni Kiswahili kwa Tanzania na ambayo sasa hivi inakwenda mpaka Afrika.
Kabisa kabisa kabisa. Mm. Mm.
Inatusaidia sana. Mimi nakumbuka hapa karibuni nilisafiri kwenda nje ya nchi na nilipofika airport fulani nilikuta wakati nataka kwanza nafahamu kuzungumza Kiingereza cha kujadili, cha kuulizia vitu, lakini nilipofika pale kwenye ile airport na kukuta wale katika ile reception kuna wadada wawili wanaongea Kiswahili, yani nili relax, umeelewa?
Mm. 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 Mhm. Mm. Kiru. Oh, wow. Ulivuta pumzi.
Wakati ninaweza kujieleza Kiingereza, umeona, na nikaenda ya hiyo moja.
There's something about it. Unaona kuna kitu hapo.
Lakini pili, mimi nilikuwa nasafiri na mtu mwingine ambaye tulikuwa tunaongea Kiswahili, akatokea mdada mwingine ambaye yeah, out of nowhere akatukuta hapa, wapo anaweza kuwauliza swali, lakini sisi akatukuta tunaongea Kiswahili, akatuambia, "Mnaongea Kiswahili?"
Yeah. Yeah. Out of nowhere. Yeah.
Tukaambia ndio.
Kama nataka kujiunga.
Tukaambia ndio. Akasema kwanza, akasema, "Ah, alhamdulillah." Akasema, "Ehe, mama, hapa hali ilikuwa ishakuwa mbaya." Kwa hiyo hiki Kiswahili kimetusaidia sana kwenye mambo kama haya, lakini bado lugha za makabila na zenyewe zina furaha yake.
True.
Kama mnaweza kuizungumza si vibaya, mkaizungumza ili mtoto ajifunze na nini na nini, kwa sababu kufahamu pia lugha nyingi na kwenye pia kuna faida zake nyingi sana.
Mm. Yeah. Mm. True.
Ya, kuna faida zake nyingi sana pia inakubakiza katika zile tradition zenu, lakini ni jambo zuri, ila sio sasa hivi bado yani sasa hivi tuko kwenye point ambayo you are not judged.
Very true, yeah.
Nakumbuka mimi kuna kipindi ambacho ilikuwa fika sehemu kukutana na Wasambaa wakuongelesha ukashindwa kujibu fulani, nasikia, "Ah, huyu naye hajui, huyu wa mjini huyu," yani kama vile ni kitu ambacho wanakulaumu yani kwamba bwana wewe nini nini ya, lakini sasa hizi kwa sababu ya maendeleo na mchangamano wa watu inabidi tukubaliane na ya.
Mm. Watu wanamwangalia mama yake naye. Eh, how come, yeah. Excuse inapatikana tu yenyewe inakuwa neutral. Kwa hiyo unaweza ukasalimia Kisambaa kidogo.
Mimi naweza kuzungumza Kisambaa sababu nimesoma Lushoto darasa la kwanza na la pili, na wakati huo na nafurahi kusema wakati natoka huko narudi Morogoro nilikuwa sijui Kiswahili vizuri, nilikuwa najua Kisambaa zaidi yeah.
Wow. Ah, it reached that point.
Kwa sababu kule tulikuwa tunaongea Kisambaa tu kila sehemu, alafu nilikuwa darasa la kwanza na la pili bado nilikuwa mdogo, ndo nilikuwa najifunza lugha. Kwa hiyo kuna baadhi mimi nishafail, nishakosa baadhi ya maswali kwenye mtihani kwa sababu niliandika Kisambaa kama ukili, nafikiri hilo nakumbuka mpaka leo.
Jibu Kisambaa.
Nilikuwa najaza kwenye mtihani nikawekewa, unajua mnawekewa objects unajaza, mnawekewa objects unajaza.
Mm, mm,
Kwa hiyo tulikuwa tumewekewa objects, ilikuwa ni hii nani za kushonea mikeka na nini, hiki kifaa kinatumika kushonea mikeka na nini kinaitwaje?
mm.
Mimi nikaandika misaa, misaa ni Kisambaa, kumbe ni ukili wa kushonea.
Ukakitaja Kiruba.
Umeelewa? Kwa mimi Kisambaa nafahamu, sifahamu kama nilivyokuwa nafahamu nilivyokuwa darasa la pili of course, lakini naweza kutengeneza sentence kadhaa na nakielewa chote.
Yeah.
Yeah.
Hongera kwako na familia yako.
Nafahamu Kinyaturu pia. Nafahamu Kinyaturu pia.
Ah, siku hizi ndugu yangu.
Yeah.
Tumeanza kucheka kabla hata memes zenyewe hazijaanza. Let's check on our first meme that we have today.
Me as a lawyer, Yohana, tumia tu akili.
Yes. Uh-huh.
Ay, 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 ay. Wewe, you will never be a lawyer.
Baada ya hapo kitakachofuata utasimulia wewe na familia yako.
Wewe. Wewe sijui law school umepitaje wewe. Hebu tumia tu akili. How will you handle marriage if a blue tick is making you angry?
Ah?
Utaweza kupika ugali na mwenye kukula anakuja kesho? Na kweli unajua, lakini kweli hii this is a funny thing, lakini it's a true thing. If you can't handle the small stuff na uvumilivu wako, unakasirika.
Una panic kabisa. Sembuse usonge ugali uweke kwenye hotpot alafu asirudi.
Asirudi hapo, akirudi anakwambia nimekula huko nilikotoka.
Hatari.
Yeah. So peace, yani mdada anasema mimi naona tuachane tu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mwanaume gani kila kitu unamsikiliza mama yako? Haya, maza mwenyewe ndio huyo sasa, unaachaje kumsikiliza? Ameshika mtutu wa bunduki.
Mama anashikilia mtutu hapo uko nao barabarani, hana hofu.
Ameshikilia AK47 hapo. Na hapo unajua this is a metaphor. Inawezekana mama mwenyewe sio kwamba anaogopesha kwa sababu ya bunduki. Mama tu ni mkali, ni mtata.
Mtu fulani hivi.
Yeah. But this is a funny thing.
But unajua vitu kama hivi vinafanya siku iwe nyepesi sana.
Yeah, una relax. Take
Tushukuru sana mitandao ya kijamii imetuletea namna nyingine ya kufurahi and living the moment itself.
Yeah, ku relax, yeah. True.
Thank you so much, Sebastian. It's been absolutely a great pleasure and I believe everyone has enjoyed the show today.
Yeah.
Tukutane tena siku nyingine. Mimi ni Khadija Zimbwe. Until then, it's goodbye for now.